Na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili
Happy Wednesday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa kule State House. Kama kuna rais ambaye amegeuza ikulu ya rais uwanja wa kisiasa ni Rais William Samoei Ruto. Kumekuwa na marais wengine ambao wametangulia kabla ya William Samoei Ruto, lakini hatujawahi kuona wakiwa na haya mazoea ya kugeuza State House mahali pa maendeleo, mahali pa kufanyia siasa na eneo la kufanya mikutano ya kisiasa. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo maelfu ya wanasiasa wa UDA wamekuwa wakialikwa kule State House, na sasa umekuwa ni kama mtindo William Samoei Ruto aingie ground kufanya mikutano zake za UDA kama vile ambavyo anaendelea kuzifanya kule jijini Nairobi. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kujikakamua ili kusajili wanachama wengi wajiunge na chama cha UDA kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini sasa kuna changamoto kubwa watazamaji wangu kutoka Mlima Kenya, kwa sababu ile support ambayo William Samoei Ruto aliipata kutoka Mlima Kenya mwaka wa 2022, hiyo support inaendelea kudidimia sasa hivi, na hata wale wabunge wachache ambao wamebaki kwenye upande wa UDA hawaonekani sasa hivi kujishughulisha na hizi mikutano za UDA kule State House. Kwani wako wapi? Unamaanisha kwamba wameshikika kiwango ya kwamba hawataki kuhudhuria mikutano za William Samoei Ruto. Kuna wale wachache ambao wanaendelea kujitokeza, lakini idadi kubwa ya wabunge wa UDA sasa hivi kutoka pale Mlima Kenya wapo kimya, hawataki kujitokeza, hata hawataki kuonekana karibu na chama cha UDA. Wanajua kabisa wao kuendelea kujiunga na UDA ama kuendelea kugombania kiti chochote cha kisiasa chini ya UDA watakuwa wanapoteza. UDA imepoteza umaarufu pale Mlima Kenya. UDA ni chama ambacho kinazidi kukufa Mlima Kenya, na hata wananchi wenyewe wanaona kabisa hiki ni chama ambacho kimejaa wasaliti, chama ambacho hakiwezi kikaaminika kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo hata kadri William Samoei Ruto anaendelea kujaribu kutengeneza jina la UDA pale Mlima Kenya, mambo yanazidi kuwa magumu kabisa. Watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi tofauti sana na muungano wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na former Deputy President Rigathi Gachagua ni jambo ambalo linakuja kuunganisha Mlima Kenya ikuwe kitu kimoja. Sasa Mlima Kenya itakuwa imefungwa kabisa, na William Samoei Ruto hata kama atabahatika kupata kura kidogo pale mwaka wa 2027, hauwezi ukazilinganisha na zile kura ambazo zilimsaidia kwa pakubwa yeye kushinda kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2022. William Samoei Ruto ako na changamoto kubwa kwa sababu kuna mambo ambayo itabidi ayafanye ili kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya wamkubali kwa uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027, kwa sababu mambo ambayo amewafanyia mpaka sasa hivi hayajawaridhisha watu wa Mlima Kenya kumpatia kura kwa mara nyingine. Kuna mambo ya aibu ambayo aliwafanyia watu wa Mlima Kenya, usaliti ambao alimfanyia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kukubali afanyiwe impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Na hata yule ambaye alichukua nafasi ya Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki sasa hivi hana ground, hauwezi kumlinganisha na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, sasa hivi ni kama niye amemiliki zaidi ya asilimia 70 ya kura za pale Mlima Kenya, na ni yeye ndio atakuwa anaamua hizi kura zitaenda wapi, na hakuna dalili ya kwamba hizi kura zinaweza kurudi tena kwenye upande wa UDA ama upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Na hata endapo Rigathi Gachagua mwenyewe ataamua kugeuka wananchi tena, ajue ataenda peke yake. Ni kama tu vile ambavyo ODM inayumba yumba sasa hivi kuendelea kushiriki kwenye broad based government. Huo ni mpango wao peke yao, sio mpango wa wananchi. Na kwa hivyo eneo ambalo William Samoei Ruto anaona ni salama kufanyia mikutano zake ni kule State House. Na unajua watazamaji wangu, hao ambao wanaenda kule State House hawaendi bure, ni lazima mtu akitokelezea jioni apate kitu kidogo ya kununua sapa, apate kitu kidogo ya kununua chai. Lakini je, hizi mikutano zitaendelea mpaka lini? William Samoei Ruto atafanya kampeni zake pale State House ama atalazimika tena aingie ground, kwa sababu ground ndio kura ziko, kura haziko pale State House. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akiendelea kuwapanga watu kule State House, akiendelea kuwapanga wananchi na mambo ambayo ataendelea kuwafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Na kuna usemi ambao amekuwa akiusema sana ya kwamba the United Opposition hawana agenda, Hawana akili, hawana mwelekeo. So ni mambo ambayo amekuwa akiyataja mara kwa mara. Hebu sikiza ujumbe halafu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wanasema ati watakuja kubomoa housing, ati watakuja kubomoa universal health coverage, ati watakuja kubomoa nini. Watu ambao hawana akili, watu kama hawa wakipata nafasi wataharibu nchi yetu, wataturudisha nyuma. In fact, I was saying the other day, these people, they want to drive the country using the reverse gear. How can you talk about transformation if you are telling us you want to break what is working? You want to dismantle what is working? How is that progress? How is that transformation? How do you move the country forward? And that is why the reason we must have a political party where every community feels at home, every religion feels at home, every Kenyan feels at home. And that is why we are building this party called UDA for the sake of all the people of Kenya and the transformation and the continuity of the development of our country. UDA hoye! UDA hoye! Mimi nawapatia sababu. Nimewaambia number one, nyinyi, mimi nataka nyinyi mjue ni kwa nini ukuwe mwanachama wa UDA. Nini agenda ya UDA? Usikuwe tu mwanachama wa chama kwa sababu ya kabila ama sababu umesikia ama umeona mtu mrembo ama umeona mtu handsome. No. Nyinyi mnanielewa? Urembo ni temporary ama namna gani? Si ndio? So number two, nimewaambia ili tuondoe siasa ya personalities, siasa ya ukabila, ni lazima tuwe na chama ambayo inaunganisha wananchi kupita mipaka ya ukabila, dini na watu wenyewe, so that we have a solid political foundation. Namba ya tatu, we also want a political party that gives everybody a chance. Si ndio? A party that gives everybody a chance. We want anybody who is interested in leadership, we will give them a platform. Wakuje waseme hapa. Nyinyi mtaassess, si ndio? Tuko na viongozi wengi hapa. Yes. Siku ingine tutapatia Nyakundi akuja aseme, tumuangalie. Siku hiyo ingine tulete Aaron aseme, tumuangalie. Siku hiyo ingine tulete huyu Kidero asimame hapa, tumuangalie.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa Rais Kithure Kindiki na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakiendelea tu na ziara zao za kisiasa kuimarisha chama cha UDA, kuendelea kukipigia debe, kuendelea kutengeneza kipate wanachama wengi. Lakini bado watazamaji wangu, UDA iko na kibarua. Kabla ya mwaka wa 2027 ni lazima ikuwe imeingia ground. Wakati vyama vingine vinaingia ground, UDA inafanya mikutano zake kule State House. Sijui kwa maoni gani mtazamaji wangu wewe kuhusiana na mpango wa UDA kuendelea kuimarisha ground, kuendelea kutafuta viongozi wengi wajiunge na UDA kabla ya mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko kwenye upande gani wewe? Unatamani William Samoei Ruto arudi kwa muhula mwingine wa pili kuanzia 2027 mpaka 2032, ama wewe uko kwenye upande wa one term, uko pamoja na viongozi wa the United Opposition kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa ambao bado hawajatangaza ni nani ambaye atakuja kugombania kiti cha urais kutoka ndani ya the United Opposition. Wewe unaunga mkono one term ama uko kwenye upande wa two term, na nini ambacho kinakufanya wewe usupport any of these two terms, either ni one term ama ni two term? Unaona ni gani ambayo iko na manufaa zaidi kuliko ingine? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.